Nisikilize basi.
Nikusikilize nini Wini? Eh? Kumbe uko unatoka na kipara, afu bado una mahusiano na mimi?
Sawa, najua nilifanya makosa, lakini sisi wote ni wakosaji. Hauwezi ukanihukumu peke yangu, Tashi.
Acha kuleta visingizio. Usikute hata hii mimba sio yangu. Unataka kunibebesha msalaba mtu mwingine?
Japo nilitoka na kipara, lakini hii mimba ni yako, Tashi. Tafadhali naomba uniamini.
Hebu niache huko.
Tashi!
Wini?
Switch of love, switch ya mapenzi.
Mimi napita njia hii hapa, na ule mzigo wangu nitakuja kuchukua kesho, ila kama nitakuwa bize nitakupigia simu umpe kipara niletee.
Basi sawa, haina shida. Na mimi naenda kwa Mage, maana aliniambia na surprise yangu.
Sawa, ngoja basi nimwahi shemeji yako, maana tangia jana sijaonana naye.
Sawa, ukifika msalimie.
Haya, ufike salama.
Haya, kwaheri. Shem.
Kwa mara ya kwanza unaniita hivyo.
Yeah, inabidi uzoee sasa. Vipi? Safari mpaka wapi?
Naelekea kwa Pasa mara moja. Vipi, mwenzio yuko wapi?
Amesema anatangulia nyumbani. Pia nichukue nafasi kusema samahani kwa kila kitu. Na pia nashukuru Mungu kuna tofauti zetu zimeisha.
Usijali, sisi kwa sasa ni familia moja. Acha ya kale yapite, maisha mengine yaendelee. Vipi, mzee yuko salama?
Yeah, namshukuru Mungu yuko salama. Na pia nakusalimia sana.
Ni jambo la heri kama wote ni wazima. Basi ngoja nikamcheki mshikaji.
Sawa, mpe hai.
Sawa, uwe na safari njema.
Nawe pia.
Majibu ya vipimo yapoje?
Umesema na wewe ni daktari, sio?
Ndiyo. Vipi? Mama na mtoto watakuwa salama kweli?
Kuna emergency, inabidi afanyiwe operation ili mtoto atoke salama. La sivyo mama na mtoto wote watakuwa hatarini.
Lakini mimba ina miezi 8 kwa sasa.
Kama mtoto atatoka salama, basi atakuwa njiti.
Alafu nimepewa salamu zako.
Kutoka kwa Kingu, sio?
No, kutoka kwa Hawa. Nimekutana naye njiani kipindi anakuja huko. Ametoka kwa mzee, yeye pamoja na dada yake Suzi.
Ni jambo la heri kuona ndugu wanaelewana, kwa sababu ilikuwa inampa wakati mgumu sana Hawa.
Ndio hivyo, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tofauti zao zimeisha. Vipi? Umeniambia na mazungumzo na mimi?
Ya, nilitaka kukupa taarifa kuwa mama na shangazi wanakuja kumuona Kingu. Hivyo nilitaka ujue.
Oh, basi vizuri. Maana Kingu atapata bahati ya kumuona bibi yake.
Ya, wangekuwa wameshaonana, ndio hivyo wapo mkoani. Na Kingu yupo bize na masomo. Hivyo watakuwa wamerahisisha sana ujio wao.
Sawa, na imani Kingu atafurahi kujua hizi habari.
For sure.
Haya, 2 gawanya kwa hiyo pata 14, napata 7. 14. Hapa inakuwa 17.
Hebu rudia.
2 gawanya kwa ngapi pate 3? Nachukua 1, inakuwa 1 mara 2 2. Mshapa 3 toa 2 inabaki. Guys! Dasuzi, tulikumisi sana.
Afadhali hata umerudi, maana tulikuwa tunapikiwa chakula kibichi na mtu fulani hapa.
Kibichi wapi? Mbona mlikuwa mnakula hadi kinaisha?
Hiyo ni njaa tu, hatukuwa na jinsi.
Msijali, mama jiko wenu nimerudi. Leo nataka niwapikieni biliani. Vipi lakini kaka yenu yupo?
Kakabi ameenda nyumbani baada ya kupigiwa simu na ba mdogo Bilivu.
Oh, basi sawa. Nyinyi endeleeni kujisomea, mimi nipo ndani.
Sawa.
Vipi?
Safi. Surprise!
Ah, sio kweli bwana.
No, ni kweli. Daniel amenichumbia.
Wow. Hongera sana shoga yangu.
Asante. Finally naenda kuwa mke halali wa Daniel. Yaani ninafurahi sioelezeka.
Ni jambo zuri. Hatimaye unaenda kuwa mke halali wa Daniel. Tumebaki sasa sisi wasindikizaji.
Bana, usiseme hivyo. Unajua haya mambo humfika kila mtu kwa wakati wake na nafasi yake. Kwa usikate tamaa.
Yeah, ni kweli. Na huu ndio wakati wako kwa sasa. Mshukuru Mungu kwa kila kitu.
Thank you God. Karibu kae.
Mtoto wangu.
Usijali, yupo salama. Ila kwa sasa amewekwa katika vifaa maalum kwa sababu amezaliwa kabla ya wakati.
Sawa.
Vipi wewe, unajisikiaje?
Nipo sawa. Nenda ukampe taarifa mama.
Sawa. Ngoja nikafanye mpango kwanza kulipa bili. Alafu kuwa makini, umetoka kufanya upasuaji.
Na vipi kuhusu mwanangu?
Hilo tutaliongea baadaye. Pona kwanza.
Little Ben, kasiti kwenye train. 1000 men, how many do remain? Two, two little Ben, kasiti kwenye train. One. Coming. Mzee wa misimbazi miwili.
Para wana man.
Ndugu yangu, unaona siku hizi unazidi kunawili. Kila panapokucha naona chest inapanda, six pack zinakatika, unakuwa kama Lambo.
Yeah, sina stress ndio maana. Vipi lakini mambo yanaendaje?
Akuchi panakucha. Vipi, ulimtaarifu madam kama unakuja? Maana ametoka na Madam Suzi na hajarudi.
Niliongea naye kipindi nipo njiani na akasema yupo kwa rafiki yake. Ila atafika hapa muda si mrefu.
Itakuwa yule rafiki yake askari, si ndio?
Kumbe unamjua Mage?
Ya, namjua. Na jana nimeponea chupu chupu kupigwa na bunduki ya kipara. Isipokuwa ustelingi, jana ningekufa.
Ilikuwaje?
Alivyokuja hapa nikamwambia mambo mlembo, nikamcheketua kidogo. Akachomoa. Alivyochomoa kaiwasha akapiga pap. Naambiwa mjomba, nilifanya hivi, ikapita hapa ikanichubua fulani. Ona kama kila bite ilipita hapo.
Risasi inatoa love bite.
Na baada ya kuonyesha huo ujasiri wa kukwepa risasi kwa macho yake, akaniambia mimi nataka nikuchukue nikupeleke huko Marekani katika majeshi ya Field Force na FFU.
Kipala kiende majeshini yani.
Ndio, akaniambia naenda kwa CGI.
Na lile gorofa lako?
Gorofa huko huko Marekani natengeneza. Unajua kule Marekani kuna opportunity ya kutengeneza magorofa, kwa sababu Marekani ni mji ambao una gorofa. Kwa sababu gorofa kwa Kiingereza linaitwa aeroplane.
Are you okay?
No. Winnie amejifungua.
What? Muda si bado?
Ameanguka njiani. Mtoto amepata matatizo tumboni. Na nilivyompeleka hospitali nikaambiwa nimfanyie operation kwa haraka sana.
Jambo kubwa kama hili, mbona hukunipa taarifa hata kwa simu?
Bro, nilivurugwa kinyama. Yaani hata sikukumbuka kwa hilo.
Pole na hongera. Vipi nyumbani kwao wana taarifa yote?
Hapana. Nilipanga nikitoka hapa nikampe taarifa bi mkubwa. Ila nimeona nianze kwanza hapa kwako.
Basi sawa, kampe taarifa.
Sawa.